Lakini katika pitapita yao wakakutana na kisanga kizito kama hiki hapa. Wanakutana na mtu tofauti kabisa na walivyokuwa wanafikiria wao. Ukiingia kwenye mji wa mtu lazima kukutana na vitu tofauti, usishangae. Sasa binti naye anashangaa, hawa watu wa namna gani? Watu wa namna gani? Kwanza wamevaa nguo tofauti na yeye, sura ni sawa, lakini sasa wamevaa tofauti na yeye na wamependeza kwelikweli, na vitu ambavyo wamevaa hajawahi kuviona katika maisha yake. Lazima ashangae. Sasa hawa nao wanajiuliza, huyu mtu katokea wapi? Kavaa hivi? Ina maana tayari dunia sasa hivi bado kuna watu wa namna hii. Sasa nyinyi mmeenda kwenye pori la watu, mnafikiri mnategemea nini? Sasa porini mnafikiri naishi namna gani? Lazima mkutane na vitu tofauti, vimbwanga vingi. Sasa namna kama hiyo leo wameweza kukutana kupambana kama hivyo. Chikishia moto mkali. Wataelewana ama hawataelewana? Mimi naweka maiki pembeni kama hivi.
Hivi di, ulivyokujaga mara kwanza ulimuonaga huyu?
Hapana. Sija kuona mtu kama huyu.
Atakuwa kabila gani huyu di?
Sijui. Huyu atakuwa Masai huyu.
Wamasai hawagi hivi.
Huyu Mbulu.
Hapana, huyu ni Mang'ati huyu.
Huyu ni Mbulu.
Mtoto wa kike anaumiza kichwa.
Sidhani.
Waulize swali gani, atatumia lugha gani, haelewi.
Ulimpiga picha?
Eh.
Hawa nao wanajiuliza anaongea lugha gani, hawaelewi. Japo wanajaribu kumuongesha kwa lugha ya Kiswahili, lakini bado binti anaonyesha kuto kuwaelewa. Ina maana huyu atakuwa anaongea lugha tofauti na wao.
Samahani dada. Mimi naitwa Dionisi. Wewe unaitwa nani?
Sasa hapa ndipo moto unapokuwaga umechanganyikana na maji, matokeo yake ni kuzima. Je, utazima?
Kajoja. Kajoja lako. Shikenda shikamlange. Chuta.
Hapa sasa babaki wametokea wakati wakiendelea kuwa wanashangaa huyu binti katokea wapi, lakini ghafla tena